पिया गरे नि द सा पिया
Asanteni sana kwa wote mliohudhuria katika harusi yetu. Kwa hizi niliyopewa ya kumuozesha ndugu yetu mpendwa wetu, naomba tuwe watulivu ili tuweze kufanikisha jambo letu. Naanza kwako mama. Je, Isabela, umekubali kuolewa na Okana?
Ndiyo, nimekubali.
Narudi kwako wewe bwana mkubwa. Je, umekubali kumuoa Isabela?
Mimi na kipingamizi juu ya jambo hili.
Cha nini? Mbona sielewi?
Unasemaje wewe?
Nisikilize mzee. Nilitamani sana kufunga ndoa siku ya leo, lakini siwezi nikamuoa huyo binti.
Umekuja kunizalilisha, si ndio? Umekuja kunitukanisha kwenye hichi kijiji?
Kuna nini kilichojificha? Mbona sielewi?
Siwezi kumuoa dada yako kamwe. Hicho kitu hakiwezi kutokea kwenye maisha yangu yote. Yaani ni bora nifunge ndoa hata na chizi, lakini sio dada yako.
Yaani hawa watu wote ambao wameshuhudia hili tukio, leo hii unataka waondoke hapa na habari gani? Yaani unataka waondoke vipi? Hivyo
Hivi Kiponda, ulifikiri dhambi zako zitabaki kuwa siri siku zote za maisha yako, sio? Ukweli umebainika. So ulijisikia vizuri sana kuchezea dada za watu eh? Umekuwa unasahau mara moja, lakini nitakukumbusha ulichokifanya. Tayana!
दे रे रे आई रे मिलन तो है, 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 आई रे मिलन तो है। पिया कटत नाही पिया गरे नि द सा पिया नि रे ग म प रे सा पिया कटत नाही पिया कटत नाही तुम बिन रतिया करी। आई रे मिलन तो, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो। बैरन मोरी।
The night's young and it's just begun.
Ogopa.
unaogopa nini sasa?
Naogopa bwana.
Bwana utakuwa salama bwana. Hem, tuanze.
Naogopa humu ndani bwana, mimi naogopa kuingia.
Sasa unaogopa nini kuingia ndani?
Mimi naogopa bwana. Afu huku mtaani kwenu kwenyewe huko hata sijapazoea. Afu unajua kabisa mimi hata sijawahi kufanya hicho kitu lakini
Sikiliza. Wewe usiogope kitu chochote. Alafu mimi nitahakikisha uko salama muda wote, wala hakuna tatizo lolote. Tuanze ndani basi.
kweli.
Hey, kipenzi. Naona hapa tena.
Sasa kama sipokuwepo hapa nitakuwepo wapi? Maana nikitoka nyumbani moja kwa moja break up.
Yaani unichoki.
Jamani mpenzi wangu sana nawezaje kukuchoka? Kwani wewe kwani unaweza ukanichoka mimi?
Naanzaje kukuchoka? Yaani mimi kwako stoboi kabisa.
Sasa kama huwezi kunichoka, mimi naanzaje?
Kweli? Sawa. Kuna mpya gani?
Sina mpya yote kusema kweli, zaidi ya ile ile mada yetu kuhusu ndoa.
Sawa. Kama mada yako ni ndoa, hakuna shida yoyote. Ila kuna mipango naiweka sawa. Nikimaliza kuweka sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, isichelewe sana maana si unajua kwetu ni kosa sana la jinai mtu akijulikana kuwa hana usichana wake. Afu ukizingatia na mimi sina usichana wangu.
Ningefanya hivyo, ila nisingependa nikuoe alafu ukaja ukaa hapa nyumbani. Sio kitu kizuri nafikiria.
Lakini mimi ni wasiwasi wako tu. Hata hapa kwenyewe ningeweza tu kukaa, kwani kuna tatizo gani?
Ndio mnavyosemaga hivi. Yaani nikishakuleta tu hapa nyumbani mtaanza vurugu na wakwe zako, mawifi sijui maneno gani, alafu mwisho wa siku ndoa inakufa. Wacha nijiandae kipenzi, ili nikikuoa basi tu tunaishi vizuri kwenye ndoa yetu na sio kitu kingine chochote.
Sawa, hamna shida, nikuja tu kukumbushia tu hilo.
Kivichwa. Yaani unaitaka ndoa kweli kweli. Basi sawa, mimi nikuache. Sema hata mimi siwezi kuchelewa, kwa sababu nikichelewa naweza nikakukosa, alafu naanzaje kukukosa mtoto?
Sawa, naelewa. Haya, kweli.
Una mistari wewe. Yaani unavyoongea utasema kweli. Acha uongo kakaangu. Kuna sura nyingine ukiziona tu basi unajua hizi hazifai kudanganywa. Utakufa vibaya wewe, itakukuta jambo.
Wewe kiponda mimi? Mimi ndo kiponda mponda tope wewe. Yaani yule atatulia na kila kitu kitakuwa fresh kabisa yani. Mimi nishampangilia, oya nimempangilia unajua yule. Alafu nashangaa sijui unawaza nini dogo wangu. Ina maana mimi unijui wewe?
He? Kwa wifi gani? Wifi wenyewe wa mchongo, wifi wa nyoko. Wewe na mauaji wapi na wapi?
Hii mbona umekuwa muoga wewe? Wewe niachie mimi, nishakwambia kila kitu namaliza yule, hakuna shida yote, namdanganya nini sasa? Mimi nishamwambia ukweli kila kitu fresh, haina shida.
Haya sawa, mimi nakuachia mwenyewe utayamaliza. Ikukuta. Sasa wale mimi wameniambia niende vipi? Niende au nibaki?
Wewe hamna kwenda popote. Mimi naenda kuandaa mazingira ya chakula, alafu nilete hapa home upike ili kila kitu kiwe sawa kwenye kula, sawa?
Haya, nimekuelewa.
रे मिलन तोहे पिया कटत नाही पिया गरे नि द सा पिया रे ग म प रे सा पिया कटत नाही पिया कटत नाही तुम बिन रतिया करी आई।
Baby, vipi mazingira unaonaje?
Nimelipenda. Ni pazuri sana.
Nimekuleta huku kuja kuenjoy kwenye mazingira kama haya. Miti mingi, kijani hadi raha. Wewe unajisikiaje kuwa hapa?
Unajua wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Yaani nimeishi miaka mingi kwenye hichi kijiji, lakini sijawahi kufika kwenye eneo kama hili zuri.
Lakini Kiponda, unaweza kuniambia kwa jana ulikuwa wapi?
Sasa mke wangu, swali gani hilo? Si nilikuwa na wewe na nilikuwa niko nyumbani.
Kiponda, ninachokuuliza nakifahamu na ninamaanisha. Naomba uniambie jana ulikuwa wapi?
Sasa kipenzi, tena hapo pana haja ya kukuwashia tochi? Si tulikuwa wote.
Okay. Vipi kuhusu wewe na yule binti pale? Mlikuwa mna biashara gani?
Binti gani?
Ninachokiongea nakimaanisha. Na najua kabisa unalo jibu la swali langu. Nahitaji kujua.
Mimi sina binti yoyote na wala sijakuwa sehemu nyingine zaidi ya nyumbani. Kwa hiyo huyo binti ambaye wewe unamzungumza mimi simjui.
Kiponda. Aya, wewe na Izuna kuna biashara gani ambayo inaendelea kati yenu nyinyi wawili?
Unajua mke wangu una wivu sana. Sasa Izuna si rafiki yangu tu. Yule rafiki yangu na hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kati yangu mimi na yeye.
Izuna rafiki yako. Rafiki yako mnakaa kama vile mlivyokuwa mmekaa pale. Mnashikana. Wewe rafiki yako unashikana naye ili ufanye nini? Kiponda, mimi ni mtu mzima. Naelewa unajua ambacho mimi nakimaanisha.
Hivi una akili wewe mwanamke? Una akili sawa sawa? Kwa hiyo unataka mimi kuongea na mtu yoyote? Utakuwa umenioa au nimekuoa? Mimi napaswa kuongea na mwanamke yoyote, kuongea na mtu wa design yoyote, na bila kunipangia wewe masharti yako. Kwa nini unipangie masharti?
Kiponda, urafiki gani ule mmekaa vile? Yaani rafiki gani mnashikana? Yaani mimi rafiki yangu nimesema rafiki yangu wa kiume afu nishikane naye vile kweli? Afu ndo unikute utaelewa?
Sikiliza. Kwa hiyo wewe nataka kwamba mimi nikikaa na mtu kwamba utupangie sasa mkao wa kukaa kwamba wewe kaa hapa simama hapa alafu ndo sisi tuongee wewe uondoke au? Maanake sikuelewi unajua. Tumekaa vipi? Wewe unataka tukaeje? Nishakwambia yule ni rafiki yangu. Full stop, hakuna kitu kingine cha kuendelea hapo tena basi.
Siwezi kuelewa. Ninachotaka ni ukweli, uniambie ambao wewe unaujua, ambao hata mimi pia naujua, ambao unajaribu kunificha.
Vitu gani ambavyo unataka kujua wewe?
Kwa hiyo ni mimi hapa, maana mimi ni Taila ambaye nakuja kuletea taarifa hizi kwamba nimekufumania, lakini bado niambia eti sijakuwepo na binti yoyote.
Sikiliza mwanamke. Sawa? Alafu hili jambo la kunitukana umeanza lini? Umenizoea, si ndio? Umenizoea? Hebu niache mimi nifanye mambo yangu na wewe ufanye mambo yako. Fanya vitu vyako vyote lakini mimi niache na maisha yangu. Sawa?
Hivi ulivyokuwa unaanzisha mahusiano na mimi, ulikuwa hujui kama unataka ufanye maisha yako na mimi nifanye maisha yangu?
Hicho ni kipindi hicho. Lakini sasa hivi niache nifanye mambo yangu kwa sababu mimi nina mamlaka kuliko wewe. Sawa?
Kiponda, hivi unajielewa kweli unachoongea wewe? Nimesemaje? Nataka kujua ukweli na bila kuniambia nitachunguza mpaka nijue nani kijua.
Nisikilize, usinitishe kabisa. Wewe ujue usijue. Fanya mambo yako na mimi niache nifanye mambo yangu.
Kiponda, kwa hiyo malipo ya upendo wangu mimi ndo haya kweli? Kiponda, kukupenda kote kule ndio umekuja kunilipa hivi Kiponda kweli?
Katika kitu mwiko katika familia yetu ni mwanamke kumtawala mwanaume. Wewe utafanya mambo yako na mimi nitafanya mambo yangu. Tumeelewana? Niache na maisha yangu, deal na maisha yako.
Ponda!
Haya. Mbona huku saizi?
Mjomba, mimi hapa nina shida.
Kweli una shida? Maana porini saizi peke yako huku.
Mjomba, mimi hapa naogopa kukuambia ila nina shida mjomba.
Ala, sikiliza bwana. Si ndo wajomba tuliobakia hapa. Mjomba ndo mama bwana. Kama utakuwa una shida utaenda kumwambia nani? Eh? Mimi ndo mjomba wako bwana. Jisikie huru kwenye kuniambia. Niambie chochote kile unataka kujisikia mjomba. Mbona unanyamaza kimya bwana? Kuwa huru bwana kuniambia. Hebu funguka. Niambie shida nini?
Mjomba, mimi hapa nilikopo nipo na mpenzi. Nilimfumania, nilivyomfumania nikamwelekeza, akaniambia eti fanya mambo yako nifanye mambo yangu, wakati tayari ameshanichezea, afu ananikataa.
Na ulitulia. Hakuchezea. Wewe una akili wewe? Hivi wasichana wa kike mna matatizo gani nyinyi? Kama wewe mtu kweli alikuwa anakutaka kwa nini asije nyumbani? Angefukuzwa. Eh? Kwa hiyo kamwacha tu akuvuruge anavyotaka yeye. Haya, huyo nani alofanya mambo hayo?
Mjomba, ni Kiponda.
Ah! Mjomba wangu wewe umekutwa na nini mwanangu wewe?
Kitu gani kilichokuponza hivyo? Kiponda basi kiponda. Mtu gani Kiponda kufuata wewe? Mtu gani yule? Nisikilize vizuri sasa. Wewe nenda nyumbani. Mimi nitajua nini nitaenda kumfanya Kiponda. Kama yeye Kiponda mimi nenda kumvuruga. Nenda nyumbani. Nyumbani. Haya mbio. Nyumbani. Yangu nimechukua na nini wewe sasa? Kiponda huyu. Nisikilize vizuri Tambwe. Tena kuwa makini sana ninalokuambia hapa. Rafiki yako Kiponda anatembea na dada yako. Na wewe umenyamaza kimya. Baridi. Umetulia kabisa.
Ah, mjomba. Hebu niambie vizuri. Kiponda huyu rafiki yangu anatembea na dadangu mimi?
Tena kuna Kiponda gani hapa alikuwa?
Ah, mjomba. Hauna habari za umbea mzee. Wewe ni mzee wangu, mbona nichonganisha na dadangu?
Kwa mimi kuja kuchonganisha, basi endelea.
Ah ah. Usifanye hivyo.
Kitu gani sasa?
Hebu niambie nielewe.
Kwa mimi kuja kuchonganisha na ndugu yako na rafiki yako.
Niambie nielewe. Basi niambie mimi niambie nielewe.
Nitajua nini nitafanya.
Kama ndio hivyo mimi mjomba, hizi taarifa sitonyamaza. Lazima nimalizane na Kiponda.
Kiponda rafiki yako. Lakini kwa alichokifanya hapa, hapa hakuna urafiki.
Mjomba, kama hayo ulioniambia ni ya kweli, urafiki nitaweka pembeni, nitasimamia misingi ya familia yangu. Hawezi kunivurugia familia yangu hata siku moja. Huyu mimi ni dada yangu. Yeye ni mtu tu ambaye tumekutana. Lazima nifanye kitu juu yake.
Wewe yule rafiki yako bwana. Mkienda mtazungumza kirafiki rafiki tu. Niachie mwenyewe. Mziki atajua nini cha kufanya.
Tena mjomba, huyu Kiponda urafiki naweka mbali kuanzia leo. Hawezi kuniharibia dada yangu, naangalia kwa macho yangu. Na huyu Tayana nitamuonyesha, kwa sababu huyu alikuja kama kaka yake. Amenivunjia heshima pia. Siwezi kukubali.
Nisikilize. Naomba utulie kama maji kwenye mtungi vile. Tulia burda. Wewe Kiponda ni rafiki yako. Na tena pia usije ukamgusia mjomba wangu. Usimgusie. Mwache Tayana kama alivyo. Mkienda kule mtavurugana nyinyi. Niache mziki na ucheza kimya kimya huu. Huu mziki huu hauzimiki huu. Nitachoenda kumfanya atajua yeye. Yule mtoto mdogo tu kwangu. Tulia.
Kwa sasa mimi natoka kidogo. Mbona hivyo tena? Mbona sikuelewi? Una tatizo gani?
Hamna kaka, mimi hamna tatizo kaka.
Maana toka asubuhi nakuona umeamka mnyonge mnyonge, mimi nikajua labda ni hali ya kawaida. Lakini sasa hivi natoa machozi. Nini shida?
Hamna tatizo kaka, mimi hapa nipo sawa.
Sikia. Kama kuna tatizo, naomba uniambie. Kama kuna mtu kakuvuruga, naomba uniambie. Na kama unaumwa, niambie. Mimi ndo kaka yako, sawa? Mimi sipendi kuona ukiwa hivyo. Na kama kuna tatizo unalificha nikija kulijua, sitokuelewa. Umeelewa? Mimi natoka. Nikirudi mazingira hapa nikute mazingira ya chakula. Ila hiyo hali sitaki nikuone nayo nikirudi hapa. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Kiponda. Kiponda. Hey. Shenzi kweli. Hem, njoo hapa. Mtoto wa kiume unakaa ndani saizi.
Karibu.
Karibu, si ndio? Ndio maana nimefika hapa. Hapana umbali na kutoka kwangu hapa. Nisikilize Kiponda. Siko kwa amani hapa. Nimekuja hapa kwako kivita kidogo. Tofauti na unavyofikiria. Nafikiri unajua kila kitu kinachoendelea.
Mzee, mbona una ngonjera nyingi sana? Hebu ongea shida ambayo imekuleta hapa.
Kwa hiyo niko hapa kuimba ngonjera, si ndio? Naimba mashairi hapa yaliyokosa mnenguaji. Na kama ni mashairi, kwa nini ulikosa kunengua sasa? Nisikilize Kiponda. Ulichomfanyia binti yangu sio kitu kizuri. Ulichomfanyia Tayana sio kitu kizuri. Umecheza na binti yangu, nitacheza na wewe sasa.
Unajua nilipoambiwa nyewe wazee ambao mnavaa hayo makoti hamna akili nzuri, basi leo nimeamini. Na usitake nikaamini kabisa na nikapigia mistari hichi ambacho nakiamini. Kumbe mzee huna akili. Yaani umetoka huko kote, hizo ndo mada ambazo unaniletea hapa. Mzee, siku nyingine usije tena na hizo mada.
Wewe ulizani ni binti mwenzio, manake naona wote mmenyosha minyosho mizuri kabisa. Nyote mmesuka. Kwa hiyo ulivyokuwa unacheza ulifikiri unacheza na binti mwenzio, sio? Wewe ni mtoto wa kiume. Na ulichomfanyia mjomba wangu kitakuja kukukosti. Kitakugharimu nakwambia.
Sikiliza we mzee, siku nyingine unapoamua kuja na kuleta hayo matendego yako hapa, basi uje na mada kuu na mada ya msingi. Lakini ukija tena na mada zako hizo ambazo hazina msingi wowote, mzee utaniona mimi mbaya. Karibu sana.
Sikiliza wewe. Hautalala leo ndani ya hiyo nyumba wewe.
Mumo ndani. Nitie kakako hapa.
Kaka nahisi kama umetoka, hayupo.
Ametoka? Sasa akija, mwambie vita aliyoianzisha nitaimaliza mwenyewe kwa mkono wangu.
Vita? Nyie mna vita gani tena wewe na kaka?
Usitake kujua mengi. Akija mfikishie salamu. Mimi naondoka. Nadhani ushanielewa. Mwambie asicheze familia yangu.
Familia tena?
Oya. Kiponda. Tena wewe nilikuwa nakutafuta sana.
Kuna nini Tambwe?
Umeona wasichana wote hapa mtaani hawakutoshi mpaka uje na dadangu?
Sikiliza. Hizo ngonjera zenu mimi nishachoka nazo. Kila ambaye anakuja hapa nyumbani anakuja kumzungumzia wewe dada yako. Kama una kitu kingine cha kufanya, basi hebu endelea kufanya hayo mambo yako. Ila ukija hapa sihitaji kusikia hizo kelele za dada yako tena.
Nisikilize. Nina udhibitisho na nina ushahidi wa kila namna. Umenidharau vya kutosha sasa. Na kuhakikishia hii vitu uliyoianzisha nitaimaliza mwenyewe.
Sikiliza nikwambie. Swala la mimi kunikaribisha hilo ni swala jingine, na swala la dada yako ni swala jingine tena. Halafu tena hiyo vita ambayo wewe unaizungumza, usije ukaniona mimi nazungumza taratibu hapo kanisi mimi ni mpole sana. I say mimi sio mpole kabisa. Tambwe, kama una kitu kingine cha kuzungumza na mimi basi tuongee, lakini kama una habari hizo za dada zako, mimi sitaki kusikia habari ya dada yako.
Hata mimi sikuogopi kwa chochote. Wewe na familia yako wote ni wapuuzi. Huna cha kunifanya.
Wewe unasemaje?
Kaka bwana, hebu acheni, mbona mnataka kufaidisha watu?
Utanifanya nini?
Hebu acheni bwana. Kwani shida nini lakini mnagombana mchana kweupe?
Na nitarudi.
Karibu tena.
Achana naye bwana. Achana naye.
रे आई रे मिलन तो है आई रे मिलन।
Kiponda. Kiponda.
Unasemaje?
Kiponda lakini. Sasa mimi nakuita muda wote uko kule lakini wewe kwani usikii?
Zungumza shida yako.
Kiponda mpenzi wangu.
Mbona umekuwa hivyo? Kiponda, najua nimekosea. Wewe ndio ulionitoa usichana wangu. Sasa mimi nataka niende kwa mwanaume gani mwingine ambaye anaweza akanikubalia hivi nilivyo Kiponda? Naomba unisamehe.
Kwanza ukome kuniita mimi mpenzi wako. Mimi na wewe mapenzi yalishakufa zamani. Ushaniambia mimi malaya, niache nifanye umalaya wangu. Una jambo jingine la kuzungumza au ndio hili tu?
Kiponda, mimi nakupenda. Mimi siwezi kuwa na mwanaume mwingine yoyote Kiponda. Naomba unielewe.
Nikusikilize kitu gani? Mimi sikuhitaji wewe. Wewe ni wa nini sasa hivi kwangu? Yaani umekuwa kama kungwina tu.
Kiponda, wewe ni mtu ambaye ushakuja kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye umenifundisha vitu ambavyo nilikuwa hata sijui, lakini sasa hivi najua. Sasa tena sasa hivi unataka kuondoka. Sasa mimi nataka niende wapi? Nani nataka nikubali katika kijiji hiki jamani Kiponda? Naomba unielewe Kiponda, nakupenda. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe Kiponda. Please Kiponda, naomba unisamehe.
Hebu usinishike.
Kiponda mpenzi wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Nimeshakwambia Kiponda mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kipo kitu kimoja tu ambacho mimi naweza kukusaidia. Ni njia ya kwenda kwenu. Si ulitokea huko? Basi hebu amka nenda zako.
Sana mpenzi wangu.
Hebu usinishike. Unang'ang'ania nini?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Tayana, mbona upo hivyo? Una nini?
Sio salama. Yaani kwa kweli kitendo anachonifanyia kakako sio kizuri. Kakako nilikuwa nimemfumania na mwanamke. Kosa langu tu ni kwenda kumuuliza ili nitake ukweli. Akanipanikia, tukawa tumegombana, ananiambia eti hanitaki tena. Wakati mtu ni alikuwa ndo mpenzi wangu, afu sasa hivi ananiambia tena hanitaki.
Hakutaki? Hakutaki vipi sasa?
Mwenye kila nikimwomba msamaha ananifukuza, mara ananisukuma kabisa, anataka hadi niumie, yaani hata hanielewi.
Oh kipenzi, pole sana Tayana. Lakini usijali, mimi kila kitu nitakwenda kuweka sawa kwake. Na nitamwambia ili muwe kama zamani. Kwa hilo usijali kabisa.
Kweli utanisaidia?
Ndio nitakusaidia. Yaani wewe cha kukusaidia sasa hivi, nenda nyumbani, pumzika, usiwaze kabisa kuhusu hilo. Mimi si nipo, nitakusaidia wifi yangu, usijali.
Nitashukuru sana ukinisaidia jamani, maana nini hata sielewi, sijui hata nafanya nini.
Haya sawa, wewe usihofu.
Shikamoo kaka.
Inahusiana nini? Hivi wewe? Hebu naomba uniambie. Siku zote hapa nakuona nyumbani unahangaika, una huzuni. Kumbe ni mapenzi na kuchanganya akili wewe mtoto.
Hapana.
Umekosa nini mpaka ukaamua kunidhalilisha hapa mtaani? Tena mbaya zaidi, unatembea na rafiki yangu mimi. Unanitia aibu. Naongea na wewe.
Kaka, naomba nisamehe. Haikuwepo kwenye matakwa yangu mimi.
Nakusamehe vipi wakati kila kitu ushafanya? Tayana, umekosa wanaume wote hapa kijijini mpaka ukatembea na rafiki yangu ambaye ni kama kaka yako hata wewe. Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Kaka, naomba nisamehe, mimi haikuwa dhamira yangu. Kaka, sitarudia tena kaka, nisamehe.
Nikusamehe kitu gani wewe? Mbona una adabu? Pumbavu. Ebo, na nakuja huko huko.
Natumai sasa utakuwa umerudisha kumbukumbu zako vizuri. Na nikwambie tu, siwezi kufunga ndoa na dada yako. Labda wewe ndio muoe dada yako mwenyewe.
आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो है। पिया कटत नाही पिया गर नि द सा पिया नि रे ग म प रे सा पिया कटत नाही पिया कटत नाही तुम बिन रतिया करी। आई रे मिलन तो, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो। बैरन मोरी बैरन मोरी बैरन मोरी ननद ऐसी बैरन मोरी ननद।
Chacha nini Chacha? Isabela. Mimi sielewi unajua Chacha.
Tulia king'weng'we, nitakupiga kofi hilo unajua wewe.
Sasa mimi nini sasa kaka?
Kaka, fanya kitu basi.
Mimi kuna nini? Ndani. Chacha. Chacha mimi dada. Naamka.
Wewe. Isabela. Wewe Isabela.
Chacha unakuaje kaka? Dada, dada, dada. Mwana mimi kwa nini? Chacha, chacha mimi.
Nani?
Isabela.
Wewe nani wewe? Ah, mimi sikujua. Wewe.
Kaka, bwana harusi wangu yuko wapi? Ina maana ndo ameondoka kweli?
Isabela. Isabela.
Chacha ameamka. Mweke chini.
Kaka, bwana harusi wangu yuko wapi?
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Mwambieni Chacha.
Kaka, lakini sina kuuliza, bwana harusi wangu si amerudi?
Chacha mbona uniziba mdomo mimi sasa? Mimi sasa mwaka kazi ya macho tu.
Simnijibu.
Sikia Chacha nikwambie. Sikia nikwambie kwa makini. Tena masuku nikwambie Chacha. Chacha bwana wako. Sasa mimi sielewi. Bwana wako kakataa. Kasema kutaki, kakuacha. Tutapeka mama.
Umeona mimi? Umeona wewe? Umeona? Haya ndio umesababisha wewe haya.
Sasa mimi nimefanya nini?
Isabela, hebu tulia king'weng'we.
Nifanye?
Wewe kwa nini mdomo wako hauwezi lakini?
Sasa nimwambia ukweli mimi. Tena nifiche. Sema chicheme, sema chicheme. Mimi nachema vizuri.
Okana, nini kile mlichokifanya? Nini kile mlichokifanya? Hivi mnaona mmefanya vizuri sana vile? Mnakwenda kumdhalilisha mtu mbele ya jamii za watu. Kwa nini lakini? Kwa nini mnafanya mambo ya unyama kama yale? Mnajua kile mlichokifanya ni zaidi ya unyama kile. Kusema kweli, sijapenda mlionifanyia kabisa. Kabla hamjafanya yale, mlinifikiria na mimi? Mlinifikiria? Hivi mimi mnaniona kama mtoto mwenzenu au vipi? Nini kile mlichokifanya? Nini kile mlichokifanya? Kwa nini mnakwenda kumdhalilisha mtu mbele ya watu? Wewe unaona ni kizuri kile ulichokifanya? Mkae mzungumze. Hakuna lisilozungumzika, lakini sio kwenda kufanya unyama kama ule.
Ba mdogo, hivi wewe unajua jinsi gani Kiponda alivyozalilisha familia yetu hapa? Eh? Kiponda amemchukua Tayana, amemtumia jinsi anavyotaka, amemharibia na usichana wake. Kijiji kizima kinajua hichi. Halafu unataka sasa tumjibu nini? Tumbembeleze au? Kilichotokea kinastahiki mara mbili yake tena.
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa. Mimi nimechanganyikiwa. Baada ya kwamba mshanizalilisha bado unanitukana. Wewe kijana we. Wewe kijana we. Angalia sana, hakuna kitu kisichozungumzika. Ule uliofanya wewe ni zaidi ya unyama kabisa.
Ba mdogo, wapo watu ambao unaweza ukaenda ukazungumza nao vitu vikaeleweka, lakini sio Kiponda. Yule mwanamume ni mshenzi. Mshenzi dawa yake ni kumfanyia ushenzi. Ba mdogo, hatuwezi kuwa kama wewe sisi. Sisi bado vijana. Hiyo mipango na maisha yako hayo vitu vya zamani sana, sio sasa.
Hebu ngoja kwanza kaka. Ba mdogo, Kiponda kitendo alichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Na ukizingatia yule alikuwa ni rafiki yangu mimi. Tena hakuna asiyojua hapa mtaani. Na hapa kijijini sasa hivi aibu yote imeturudia sisi. Familia yetu inasema vibaya kwa ajili ya ujinga wako aliofanya. Sisi tumeamua kufanya hivi ili na yeye asikie maumivu ambayo sisi tumeyasikia.
Yes.
Na wewe ba mdogo, ukiangalia maneno unayozungumza wewe ni ya dunia ya zamani. Sasa hivi ubaya ni ubaya tu. Sisi hatuwezi kukubali hata siku moja.
Nisikilize kijana. Moto hauzimwi kwa moto. Kila kitu kinazungumzika. Mungekaa tukazungumza yakaisha. Na kama ilikuwa mshaji wa mwenda fanya mambo yenu ya kihuni, kwa nini mkanichukua mimi?
Ba mdogo sio moto wa Kiponda. Yule hana akili, hajielewi. Unafikiri una kitu gani ambacho unaweza kuzungumza naye akakuelewa? Unafikiri unacho baba? Yule haelewi. Hii ni karma. Karma imemlipa.
Okana, kwa kweli umenikasirisha sana na sikupenda ulichokifanya.
Katika mahusiano yetu mimi na yeye hakuwahi kunikataa hata siku moja, wala kuonesha hali yoyote ya tofauti. Lakini nashangaa leo amekuja kunikataa mbele za watu. Si angeniambia tuko kabla kama hanitaki. Nashangaa hajawahi kunisaliti wala kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule isipokuwa ni mimi tu.
Isabela, haupaswi kujutia kiasi hiko. Wahenga wanasema kila likuepukalo la heri na wewe. Na siku zote ndoa hupangwa mbinguni. Huenda nyinyi hamkupaswa kuwa pamoja. Pia najua maumivu ambayo unapitia, kwa sababu hata na mimi ni mwanamke pia. Mimi naamini kuna siku utasahau haya maumivu na utaendeleza maisha yako bila yeye. Wewe ni mwanamke jasiri sana, Isabela. Nimezoea kukuona ukiwa na tabasamu. Acha haya yapite. Rejesha furaha yako basi. Si unajua sisi tuko pamoja na wewe.
Izuna, hichi ni kikwazo kikubwa sana kwa sasa ninachopitia na maumivu makali ndani yake. Sikutarajia mimi Okana atanifanyia kitu kama hichi. Kabisa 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 sijatarajia.
Usijali. Natakiwa kuwa na furaha. Nakuzoea ukiwa hivi.
Dora, hamna siku umenikera umeniudhi nafsi yangu kama siku ya leo. Hivi umewezaje kutukaidi sisi familia yako na kuchagua watu baki? Umewezaje kufanya hivyo?
Samahani kaka, najua nimekosea, naomba unisamehe.
Kwenye maisha yako, familia ndio kitu cha kwanza. Haijalishi kwamba wanaishi nawe vizuri, wanakusaidia, hawakusaidii, familia itabaki kuwa familia siku zote za maisha yako. Na una haki ya kuwafanyia watu wema hata kama wanakukwaza. Damu ni nzito. Mnielewa? Isitokee tena nikakuona unanilaumu au unaipinga familia na kuchagua sehemu nyingine ambayo pinzani. Sawa?
Ndiyo kaka.
Sawa. Kama umenielewa, sitarajii kuona vitu tena kama hivi najirudia hapa kwenye familia yetu. Umenielewa?
Najua kila kitu kinachoendelea kaka. Najua na hii ndoa yangu kuharibika. Huenda Mungu hajapanga. Na ndio maana ametokea yote haya. Hata kama inaniuma, lakini itabidi nikubaliane na hii hali.
Ndugu wangu, moyo wangu ni mdogo sana. Hauwezi kuvumilia nikikuona uko kwenye hali hiyo. Lakini hata hivyo pia masikio yangu hayataki kabisa kusikia sauti yako ikiwa inalia. Naomba unisamehe sana mdogo wangu kwa hichi ambacho kilichotokea.
Kaka usijali. Naelewa. Zote ni changamoto za kibinadamu tu. Haina haja ya kuniomba radhi. Najua umemkosea sana Tayana kabla yangu mimi. Tayana ndo anatakiwa akaombe radhi kaka kwa ulichomfanyia. Umemuumiza sana Tayana kaka. Haina budi kurudi kwa wazazi wake na kumwomba msamaha.
Sawa, nitafanya hivyo mdogo wangu ili tu kuhakikisha wewe uko sawa. Na pia natamani maumivu ambayo wewe unayapitia hata na mimi pia nipate adhabu ya kupitia hayo maumivu.
Hapana kaka, usiseme hivyo. Wewe ni binadamu, unakosea. Hakuna mkamilifu katika hii dunia. Binadamu wote tuna mapungufu yetu.
Wacha nikubali makosa kwenye hili. Nimekosea kweli mdogo wangu, na nitakwenda kuomba msamaha familia ya kina Tayana. Ila hata na wewe pia nisamehe sana, kwa sababu yasingetokea yote kama ingekuwa sio mimi. Hebu niambie kama umenisamehe mdogo wangu.
Nimekusamehe kakaangu.
Nafurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Sasa niruhusu nikufute hata machozi basi. Sikia dogo. Oa, yule mwanangu atatuzingua sana. Yule mwamba ametuzingua kinoma. Yaani ametutia aibu sana hapa kijijini. Watu wote mwanangu amekuja kushuhudia. Halafu leo hii hakuna kilichoendelea, dogo kamwacha ndani mwanangu hatuelewi. Oya, mimi siwezi kubali kwa hili mwanangu.
Tuliza munkali. Tuliza mapepe kabisa. Mimi kwa mwenyewe kwa taka nimekasirika. Yaani hapa sielewi. Yaani tamani pale nimkwide. Lakini sasa imeshindika. Tasikia kaka. Hapa cha
Relax. Natulizaje munkali mwanangu? Natulizaje munkali? Hali ya kuwa hichi kilichotokea wewe umekifurahia?
Sasa kaka unapaniki nini kaka? Tulia Chacha. Yaani Chacha hapa tunamaliza kabisa. Sasa sikia nikushauri kitu kimoja. Umesikia? Nikushauri kitu hiki kimoja. Hapa cha muhimu kwenda kwao kusababisha afe mamba afe kenge. Hapa vyovyote iwe Irudi maiti yako, maiti yangu au tufe wote.
Wewe una akili mwanangu. Sisi tumfuate huko kwao mwanangu. Tukikiamsha kweli kweli. Tukiamsha nganganga yani mwanangu. Lakini la sivyo hatuwezi kukubali kabisa mwanangu ili kutokea hivi. Ah, mimi siwezi kukubali katuvua nguo ile dogo.
Sasa hapa tunaenda saa ngapi? Tunachukua sime, tunachukua panga, tunachukua shoka na utachukua chepe.
Ah ah. Yule kimbaumba yule kwa mkono wangu anakuja mpaka hapa na anaomba msamaha yeye.
Sasa kaka, kwa kujiamini sasa. Kujigamba kono kono. Sasa sikia, hakuna kupoteza muda. Tuondoke, muda unakwenda. Mimi hapa ndo.
Emtulia kwanza. Tayana.
Oya. Vipi hapa? Oya, vipi hapa?
Eto.
Oya. Unataka nini hapa? Eh?
Ah, samani. Mimi sikuja kwa ubaya. Ila nimekuja kuongea na Tayana kama hamtojali.
Kuongea na nani? Wewe unatuchukuliaje sisi? Nakuuliza hii familia unachukuliaje wewe? Hii familia unachukuliaje nakuuliza?
Mimi hapa.
Oa sister, hebu rudi kwanza huko, unaenda wapi? Rudi huko. Wewe. Unataka kwenda wapi? Hebu njoo ndani. Hivi unatuchukuliaje sisi?
Okana.
Chacha hapo dada unafanya nini Chacha?
Wewe mbona unapenda kushtua wenzako roho lakini? Afu kwa nini tumwage mwage maji hapa sasa hivi?
Sijui nikwambie Chacha, sijui nikwambie Chacha. Mimi chelewi bwana dada, mimi chelewi. Uko kaka kanyaga Chacha. Mimi chelewi chochote mimi dada.
Wewe mbona unanitia pressure? Mbona umekuja mwenyewe ujeje naye?
Chacha mimi sina nguvu, mimi kajitambavu.
Akamfuata sasa uje naye hapa. Wewe mbona unapenda kupandisha wenzako pressure lakini?
Ndoka wote Chacha dada.
Sasa mnachukuzaje watu wakati wa mwawezi jamani? Hebu twende huko.
Mwanangu, jaribu kumaliza mambo pasipo kulipiza visasi. Hii dunia mwanangu, ukisema kila mtu umlipizie kisasi, basi wewe ndo utakayeumia. Wewe ni kijana mzuri sana, mwenye afya na akili yako inafanya kazi vizuri sana. Kuwa makini katika mwenendo wako wa maisha, kwa sababu maisha hayamsubiri mtu. Jitahidi unapokuwa na hasira usifanye kitu chochote, kwa sababu chochote kinachofanywa ndani ya hasira basi ujue hakiendi sawa. Jitahidi kumaliza mambo yako ambapo muda huna hasira, na ukiona tayari jambo limekukaa limekukwaza, huna vya kufanya, basi jaribu kumtafuta mtu wako wa karibu yoyote ili umshirikishe, mulimalize, lakini sio kutumia hasira. Nadhani unanielewa mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini mi siwezi kuendelea kuishi hapa tena. Kwa hiyo naomba nimchukue Tayana tukaishi mbali na hapa, huenda huko tukawa na amani.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, ila tu ninachokuomba uzingatie, hata uko nako kwenda kuna watu na watakuuzi, watakukera, na pia wengine wataingia katika njia yako. Ninachokuomba uishi kwa amani, ujaribu kutatua matatizo yako pasipo kulipiza kisasi, na ufate wasia niliyokuelekeza. Ukiishi hivyo, mimi naona utafanikiwa.
Sawa baba, nimekuelewa, nitajaribu kufuata unavyosema.
Tayana, nilitegemea utaniadhibu kwa busu la huba shavuni ninapokukosea, lakini haikuwa hivyo. Nimepata maumivu makali sana na sikutegemea kabisa kama itakuwa vile. Tayana, nimedhalilika sana kwa sababu yako, na sijui ni shetani gani ambaye amenipitia mpaka nimefanya vile, lakini yote hayo ni kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho sikijui. Nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana Tayana. Sina nafasi nyingine zaidi ya hii. Hebu rudisha moyo nyuma basi. Nisamehe kwa kila kilichotokea. Nakupenda na nitazidi kukupenda muda wote. Hebu naomba unisamehe, alafu tuendelee na mambo mengine kwa kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unajua kwamba umefanya kosa, si ndio? Hivyo ambavyo wewe unavyojisikia sasa hivi ndivyo ambavyo nilivyojisikia mimi kipindi unanitamkia maneno yale na kunisukuma. Haukufikiria kwa mimi nitajisikiaje? Sasa hizi ndo unakuja unaniomba msamaha. Ulikuwa wapi muda wote tokea kile kitendo kimetokea hujanifuata kuniomba msamaha, uje uniombe leo? Ulisahau kuwa malipo ni papa duniani. Najua ni binadamu, kosea kawaida. Kwangu mimi kama ulivyoomba wewe msamaha, nimekusamehe.
Sawa, kama umenisamehe kwa muda ambao tuko nao, nataka nitimize ile ahadi ambayo nilikwambia toka kitambo. Nataka nipeleke barua kwenu ili niweze kukuoa.
Yaani kuhusu hilo, kuja kwetu tena kutoa barua uje unioe, nafasi ushaipoteza, sasa hivi haipo tena. Yaani sahau kuhusu hilo.
Mbona unajibu kwa wepesi hivyo? Au ndo unipendi tena?
Kuhusu mimi kwa bado nakupenda au sikupendi, hilo sio muhimu kwa sasa. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba siwezi tena kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Tayana, haina haja ya kuupiga ukuta mateke ikiwa utaumia mwenyewe. Mimi nimekiri kwako ni mkosa wa siku zote, ni mkosa mara zote, mimi nakuwa nakosea tu kwako. Nimekiri basi. Hebu naomba unipe nafasi niweze kukuoa basi.
Kiponda, nilitamani sana iwe kama hivyo unavyosema, lakini kwa sasa haiwezekani tena, kwa sababu mimi sipo tena kwenye hiki kijiji. Yaani tulivyoonana hapa leo, sidhani kama utakuja unione tena, maana mimi na kakaangu wote tunaondoka kwenye hiki kijiji. Najua wanawake wapo wengi sana, tena wazuri kuzidi hata mimi. Naamini utakuja kumpenda mwingine na mtaishi maisha ya furaha. Mimi nikutakie tu kwa heri ya kuonana, pia uwe na maisha mema.